Mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya Wanakakamega wote na viongozi wote ambao wamekuja hapa kwa maombi maalum ya kumwombea kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga siku ya Super Saturday tarehe 15 mwezi huu itakuwa Super Saturday ambayo viongozi wote tutaelekea kule Addis kushuhudia uchaguzi na ushindi wa kinara wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nashukuru sana Apostle Daktari Ken Baraza vile umeombea kinara wetu, na wiki hii kuanzia siku ya leo hadi siku ya Jumamosi ni wiki ya baba. Viongozi wote tuombee kinara wetu kwa sababu we have always been almost there. Kuanzia mwaka 2007, 2013, 2017, 2022, but this time round sisi wote tuko na imani ya kwamba kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye ni champion wa ugatuzi atakuwa amechaguliwa siku ya Jumamosi inshallah.
Wakristo wenzangu, mnajua wiki hii ambayo tunaanza, ikifika Jumamosi kule Ethiopia watakuwa wanapiga kura ya kuchagua chairperson wa African Union Commission. Na mnaona mzee wetu Baba Raila Amolo Odinga ametembea Afrika mzima akiuliza kuungwa mkono. Kwa hivyo sisi tunamuombea kwa sababu tunajua baba ametosha. Baba akipata hiyo, Kenya tumepata, si ndio? Kwa hivyo mkienda nyumbani hii wiki yote maombi ikuwe ni baba aende AU. Lakini baba kwenda AU haimaanishi ametutoroka. Baba atakuwa AU na pia atakuwa anakuja hapa. Sababu kutoka AU kule Addis kufika Nairobi ni saa 1:30. Atakuwa anachapa kazi Jumatatu mpaka Friday, ikifika jioni anachukua ndege anakuja hapa. Weekend tuko na yeye hapa Kakamega tunapiga siasa. Si ni hivyo?
So maombi ambayo tumefanya leo kwa niaba ya party leader wetu Baba, ambaye pia amepigania nchi sana kwa miaka mingi, na mimi nashukuru sana washirika kwa sababu tumemwombea pamoja kwamba ikifika Saturday, hii Saturday, mimi nilikuwa nasikia ingine tulikuwanga tunasema kwa TV pale Tuesday, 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 mara hii Saturday, Saturday, Saturday. Mungu atuonekanie, Mungu atuonekanie as a people of this country and as a family of ODM for the struggle that we have had over the years. Because mahali ambayo tumefika, Baba amemaliza kazi. Ametembea, amezungumza kila mahali, president amempeleka mahali mengine, amefanya yote. Saa hii ndio tunasema be still and know that I am God. Saa hii tunasema Baba be still, tujue Mungu ni nani. Na hiyo ndio maombi tumekuwa tukifanya hapa siku ya leo.
Mimi nachukua fursa hii kwa niaba ya Wanakakamega wote na viongozi wote ambao wamekuja hapa kwa maombi maalum ya kumwombea kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga siku ya Super Saturday tarehe 15 mwezi huu itakuwa Super Saturday ambayo viongozi wote tutaelekea kule Addis kushuhudia uchaguzi na ushindi wa kinara wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nashukuru sana Apostle Daktari Ken Baraza vile umeombea kinara wetu, na wiki hii kuanzia siku ya leo hadi siku ya Jumamosi ni wiki ya baba. Viongozi wote tuombee kinara wetu kwa sababu we have always been almost there. Kuanzia mwaka 2007, 2013, 2017, 2022, but this time round sisi wote tuko na imani ya kwamba kinara wetu Raila Amolo Odinga ambaye ni champion wa ugatuzi atakuwa amechaguliwa siku ya Jumamosi inshallah.
Wakristo wenzangu, mnajua wiki hii ambayo tunaanza, ikifika Jumamosi kule Ethiopia watakuwa wanapiga kura ya kuchagua chairperson wa African Union Commission. Na mnaona mzee wetu Baba Raila Amolo Odinga ametembea Afrika mzima akiuliza kuungwa mkono. Kwa hivyo sisi tunamuombea kwa sababu tunajua baba ametosha. Baba akipata hiyo, Kenya tumepata, si ndio? Kwa hivyo mkienda nyumbani hii wiki yote maombi ikuwe ni baba aende AU. Lakini baba kwenda AU haimaanishi ametutoroka. Baba atakuwa AU na pia atakuwa anakuja hapa. Sababu kutoka AU kule Addis kufika Nairobi ni saa 1:30. Atakuwa anachapa kazi Jumatatu mpaka Friday, ikifika jioni anachukua ndege anakuja hapa. Weekend tuko na yeye hapa Kakamega tunapiga siasa. Si ni hivyo?
So maombi ambayo tumefanya leo kwa niaba ya party leader wetu Baba, ambaye pia amepigania nchi sana kwa miaka mingi, na mimi nashukuru sana washirika kwa sababu tumemwombea pamoja kwamba ikifika Saturday, hii Saturday, mimi nilikuwa nasikia ingine tulikuwanga tunasema kwa TV pale Tuesday, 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 mara hii Saturday, Saturday, Saturday. Mungu atuonekanie. Mungu atuonekanie as a people of this country and as a family of ODM for the struggle that we have had over the years. Because mahali ambayo tumefika, Baba amemaliza kazi. Ametembea, amezungumza kila mahali, president amempeleka mahali mengine, amefanya yote. Saa hii ndio tunasema be still and know that I am God. Saa hii tunasema Baba be still, tujue Mungu ni nani. Na hiyo ndio maombi tumekuwa tukifanya hapa siku ya leo.
Oh, shalagalabalagala. Thank you, Holy Spirit. And now shall we pray. Father, in the name of Jesus Christ, have your way. On Saturday, have your way. On Saturday, have your way. We break down any stronghold that can hinder. We render you powerless in the name of and the prayers we are going to pray this week, Lord, until Saturday. Baba, heaven will hear our cry endorse the verdict. And Father, at the end of the day, we shall be careful to come back here and give thanks for the great work and victory that you have given us. Let us give God a shout of praise for the victory. I know the Lord has done it. In the name of Jesus. Amen. So those who are behind here, I want you to stretch our hands towards our leaders here. Just stretch your hands. Lay your hands. We pray for their families. We pray for their protection. We know that day and night the devil is hovering around. No bloodshed. No bloodshed, Lord. We are not going to bar our politicians.